Kenya Kwanza, Hassan Omar, Iringo Kubai.
Baada ya safari ndefu yenye panda shuka nyingi ya kutafuta nafasi ya kuwakilisha Kenya katika bunge la Afrika ya Mashariki, sasa ni wakati wa kuanza kuchapa kazi kwa wabunge wateule 9 waliotunukiwa fursa ya kuhudumu katika bunge hilo. 9 hao ni Kanini Kega, Suleiman Shahbal, Kennedy Musyoka na Winnie Odinga waliochaguliwa kutoka muungano wa Azimio, huku Hassan Omar, David Sankok, Zipporah Kering, Mwangi Maina na Iman Falhada wakitumwa Arusha na muungano wa Kenya Kwanza. Kama mabunge mengine yote, wabunge hawa pia wana jukumu la kutunga sheria, kuhakikisha utekelezaji wake na kuwa macho ya mataifa wanachama katika uangalizi wa miradi na matumizi ya fedha za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The bigger part of it is to harmonize the laws that is being made within the member states, and they bring it as an issue of East Africa.
We passed a total of 23 bills, many of which are currently undergoing assent by the East African heads of state. Key among them are the East African Community Monetary Institute Bill of 2018 and the East African Community Statistics Bureau Bill of 2017. These two bills are very crucial towards the entry of the single currency of the East African Community, the third progressive pillar of the monetary union.
Humu nchini, baadhi ya miradi inayoangaziwa na wabunge wa EALA ni pamoja na Tume ya Ziwa Victoria ambayo ina miradi kadhaa katika maeneo ya ziwa kama vile katika kaunti ya Kisumu, Kisii na Siaya.
The East African Community is currently underfunded, delaying the implementation of projects and programs. As partners, we must work together to adopt a sustainable financing mechanism and take full ownership of our development with less reliance on external support.
We also wanted to acknowledge the fact that our community still needs structural and functional reforms for more efficiency and accountability. The procedures, processes, and bureaucracy in decision-making are some of the areas that need urgent attention across organs and institutions of the community.
Hivi majuzi, Rais William Ruto alifanya kikao na wabunge hao ambapo alikariri umuhimu wao katika kuhakikisha mazingira bora ya biashara, uwekezaji na usalama wa jumuiya, na aliwakumbusha kuwa ni majukumu yasiyohitaji tofauti za kisiasa. Wabunge hao wanajiunga na bunge hilo wakati ambapo wanajeshi wa Kenya wametumwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kudumisha amani.
Tuungane pamoja kama jumuiya la Afrika Mashariki kusaidia jirani.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.